Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukatekeleza swala ya alasiri, tumuomba ya Rabbi atutakabalie. Tuko katika mwezi wa Ramadhani na kawaida hapa huendelea darasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki walimu wanaoendelea na madarasa kama haya. Mwenyezi Mungu awape taufiki, Mwenyezi Mungu awape sadad, Mwenyezi Mungu awape kabuli insha Allah Taala kwa kila wanaoyafanya. Na sisi leo wamependa na sisi tushirikiane na wao katika wakati kama hunu ambao kwamba watu hupeana faida moja au mawili katika mambo yao ya akhira. Leo tumekutagulia mada ambayo kwamba ya kuambia wewe utruk atharan qabla rahil. Hakikisha uwe na jambo ambalo kwamba litakuwa lenye kufaa wewe, athari njema utakaokuiweka utaiacha kabla hujaondoka. Mwanadamu hata akiwa alikuwa amezaliwa sehemu tu, akihama hupenda ajulikane kwamba nilikuwa sehemu fulani, na ukenda kaangalia alama yangu utakuta, au kaulizie jina langu utaambiwa, au kaulizie kazi yangu utaoneshwa. Sasa na kila anayekuja duniani lazima awe na athari, lazima ima athari njema au athari mbaya au athari ya kutokuwa na athari. Manake kuna watu ukiulizia, yule alikifanya kadhaa, yule alojenga msikiti, yule alikifundisha watu, yule akihimiza watu, yule akisaidia watu, yule akielimisha watu, mwingine yule akipoteza watu, yule akidanganya watu, yule akiibia watu, yule akitapeli watu. Yaani huyu ana athari njema ameacha, huyu ana athari mbaya ameacha, na mwingine watatu yupi yule? Hata sijui nikueleze vipi, hata sijui mwenyewe, mimi namuona muona tu. Hana athari mbaya wala hana athari nzuri. Si haba pia huyu hana athari mbaya, hana athari nzuri, lakini wengine ni athari mbaya, nasallallahu salama wa afia. Lakini mwerevu ni yule ambaye kwamba ataacha athari nzuri, ataacha athari njema, kwa sababu kutajwa mwanadamu baada ya kufa ni umri wa pili, kama alivyonena Shauqi Beiki. Ahmad Shauki asema daqatul mar'i qailatun laha innal hayata daqaiqun wa thawani, kule kugonga kwa moyo wakwambia wewe kwamba innal hayata, hunu hai, daqaiqun wa thawani, ni sekondi na dakika tu. Ima ufike kwenye dakika, ima ufike kwenye sekundi moja, au ukitukua tukua sana utafika dakika fulani, mara ule umekwenda. Sasa muhimu asema tegemea amal, fa'mal li nafsika dhikraha, jitengezee kwa nafsi yako utajo, ili nafsi yako itakuwa iwe itajwe. Fadhikru lilinsani umrun thani, kule kutajwa kwa mtu baada ya kuondoka ni umri mwingine. Kule kutajwa wewe baada ya kuwa umeshaondoka ni umri mwingine. Na Nabii Mursal min ulul azm alimuomba Mwenyezi Mungu, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie na mimi nitajwe, lakini kutajwa kwenyewe alikuelezea lisana sidqin, nitajwe kwa uzuri, nitajwe kwa wema, fil akhirin, katika watakaokuja. Kwa kuwa yeye alitamani hili, Mwenyezi Mungu akamwambia nitakutaja sehemu njema. Hakuna mitume yote, hakuna atajao ndani ya swala ila mtume gani? Ibrahim.
Unajua kwa nini? Kwa sababu aliomba atajwe, akatena akaomba atajwe kwa wema. Ya Rabbi, jalie nami nitajwe kwa wema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia basi usijali, kuna mahala pazuri kama swala. Swala kuna atakaye kutajwa muhuni hapo kabisa, tukutaja wewe Ibrahim. Kwa wewe ukifai ukiswali wewe swala yako si mpaka useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita. Lau kabadilisha sema mimi leo bana sallala kila siku Ibrahim leo kama sallaita ala Adam, haiswi. Kama sallaita ala Musa, nina mitaka Musa, haiswi. Shati Ibrahim. Ibrahim basi. Nini? Kwa sababu aliomba waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Sasa na mimi na wewe tunataka tuweke athari njema kabla hatujaondoka. Singojee ukiondoka ndo nani utanifanyia. Baba we fanya. Mtu hachukui tochi akaweka nyuma, mtu tukatochi akaifanya nini? Chamuona mtu akatochi nini? Ai, weke akiba mwangaza, weka mbele, taa zikizima ndo umeona. Sio watu umeiwasha kwa nyuma, zikizima nipate kuona, weka mbele mwangaza. Tanguliza, koja watoto wako watakufanyia subutu. Fanya mwenyewe. Fanya. Wengine huketi wakaandika wasia kisha will. Watoto wangu nikifa, fanya mwenyewe uko hai na watoto wako waate na wao. Kama we Mungu alivyokupa na wao watafanya nini? Tawapa. Jitengezee mwenyewe baba, usingoje wanao kisha ukatamani tamani nijengee nyumba mayatima, tamani jijengee mwenyewe msikiti, jijengee mwenyewe kisima, fanya mwenyewe khairati. Na wao Mungu ukiwa wewe ni mwema, na inshallah na Mungu athari ile ya wema itawafikia wao, na wao ikiwa ni wema. Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamisa radhiyallahu anhu wardah aliambiwa, ya Amir al-Mu'minin, naam labbaik, mbona tukuoni wewe watoto wako umewaachia jambo lolote? Nimewachia. Mbona tuoni nyumba ukasema hii ya watoto wangu, hatuoni factory ukasema hii ya watoto wangu, hatuoni. Akaambia nimewaachia ucha Mungu, taqwa Allah, nimewaachia taqwa Allah, kwa sababu wakiwa ni waja wema, fa inna Allaha yatawalla salihin, Mungu amechukua ahadi, mja mwema hamtupi, atamsimamia mambo yake. Ikiwa mabaya, sina haja kuachia wahuni mali. Leo ni wangapi wazazi wanalalamika makaburini, watoto wao wanatumia mali kwa ubaya. Ye miskini hakuyatumia, umra hakwenda, alikiogopa watoto, watoto. Umewasomesha watoto maskuli mazuri mazuri, hata kaburini kuja kumwombea Mungu hawaji. Hakula kula pia alikuwa hali vizuri, hakila hata tamata uzikoroga na maji tu, kununua samli pia anaona kwa ajili ya watoto. Haula, miskini. Sasa atamani kuikava ile nafasi, lakini iko wapi? Watoto hawamtamani, watoto hata hamkumbuki tena. Watoto wasiosema bid'a, muombea mzazi pia bid'a. Waladin salihin yad'u lahu pia bid'a, kwenda kaburini bid'a, kumwombea pia bid'a. La haula wala quwwata illa billah. Tena kumbuka safari moja bwana mmoja aliniuliza swala, tulikuwa Moshi na nilikuwa nimeenda tu kwa matibabu fulani, mmoja akanijua kawa itakuwa lazima mfanye muhadhara, ikawafiki ni siku karibu zaidi. Nikamwambia ustadh, yafaa kuwasomea Qur'ani wazazi siku ya Idi kiwa wamekufa? Nikamwambia kama walikuwa hai ungewapeleka nini? Akamwambia ungewapelekea keki. Sasa wamekufa wapelekee basi. Hawali. Kamwambia sasa keki yao Qur'ani. Kamwambia wewe umezaa wewe? Kanambia na mimi nimezaa. Umezaa? Eh. Watoto wako siku ya Idi wavalisha nini? Nguo nzuri. Na wewe ulipokuwa mdogo wazazi wangu wakinivalisha. Hukumbuki wewe ukimvalisha mtoto wako kwamba wewe ulikuwa na wazazi na wewe akikufanya nini? Pale unapomvalisha ule mtoto wako tena kwamba do baba leo watu watajipata mtaani wakoniletea vidudu hii ndo zenyewe swaga baba. Si ndio watoto kwambia namna hiyo? Wewe hukumbuki kama ulikuwa na wazazi na wewe akikuvalisha? Sasa wazazi wale haikupi hata kidogo, kasema ya Rabb Allahumma arhamhuma kama rabbayani. Maifai haula wala quwwata. Itruk atharan qabla rahil, wacha utajo mzuri. Mtoto wa sasa hatari sana, usipojifanyia mwenyewe ukajiwekea kwenye akaunti yako.
Na hiyo akaunti yake vizuri, wasijue password, ila atainyonya hata kama uko huko akhira. Wao chao hawakutumii na chako pia wataka kufanya nini? Kuna watoto mimi najua wazazi wao walijenga misikiti, wakasema babetu alifeli hapa town center, baba hapa hapa, he, leo ningejenga bonge la mall. Naam. Sasa fikiria mtoto huyo kama ilikuwa kiwanda hakijajengwa, ingejengwa tena msikiti hapo? Ni msikiti, badala ya kusema alhamdulillah mzazi wangu ngaa alifanya jambo la kheri, yeye usema mzazi wangu alifeli. Hafikiri ono ni msikiti, ingekuwa kiwanda kweli. Mtoto kama huyo aweza kujenga msikiti kweli, kumjengea babake kiwanda hicho? Baba samahani, takujenga msikiti huko hakuna upitao, muhimu mmejengea tu. Kwa hiyo jifanyie mwenyewe. Sasa katika athari manake, yani manake fanya amal ambayo amali ile itabaki baada ya wewe kuondoka, utaweza kupata manufaa yake. Katika amali kuna amali aina mbili. Kuna amali ambayo kwamba manufaa yake unayapata wewe peke yako. Kuna amali manufaa yake yataadda ila ghairihi, na mwingine ananufaika. Unaposwali wewe umeswali alasiri, nani amenufaika na swala yako? Ha? Unapokwenda hija wewe, nani ananufaika na hija yako? Umefunga wewe sasa hivi, nani ananufaika na somo yako? Wewe mwenyewe. Tuko hii yaitwa ni amal, manufaa yake la yataadda ila ghairihi, yani hakuna anayenufaika nayo, ni manufaa unanufaika wewe mwenyewe. Na kuna yani hii ni amal naf'uhu qasir, manufaa yake ni baki pale pale, haendi kwa wengine. Kuna na manufaa na amal naf'uhu mutaaddi ila ghairihi, manufaa yenyewe yenda kwa wengine, hayako peke yako. Na yako aina mbili, kuna duniawi, kuna na ukhrawi. Ukhrawi, umemfundisha mtu dini, umemwelimisha mtu jambo, umemfahamisha mtu masala yoyote, dawa ila Allah, utakulingania watu. Na hii nampa masala tunapozungumzia dawa ila Allah, mtu kwamba waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani da'wa ila Allah. Wengine wasema dawa ila Allah mpaka uwe mtu wa tablighi, kila mtu kwa tablighi. Yani dawa ila Allah ni kwamba wewe lingania nyumbani, lingania watoto wako ila Allah, lingania rafiki zako, lingania wafanyikazi wako. Kuna watu wana haya hata kumwambia mtu bwana swala swala swala, ataambia bwana mko mtu wa tablighi. La haula wala quwwata illa billah. Haya ni manufaa yatakufaa wewe akhira. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Khairi moja tu ukamjulisha mtu, yeye akiifanya na wewe wapata ile ile tena, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a, si kwa wewe, si kwa upunguziwe yule alofanya ukapewa na yeye atapata kamili na wewe kamili. Subhanallah, umemkumbusha tu bwana swala, bwana twenzetu kasoma Qur'ani, leo twenzetu juzu, leo twenzetu darasani, leo twenzetu, mashaallah. Taalim, adilala ila Allah, kumjulisha mtu jambo kwa Mwenyezi Mungu, au manufaa ya kidunia, qadai hawaiji nas. Wewe kwa kazi yako ni kukidhia mgonjwa, kamwangalia utamsaidia kivipi, matibabu utamtibu yeye, armala, mjane, stiri kwa kumuoa, stiri kumpa chakula, stiri kumpa mahala pa kulala, mwenye deni ukamsaidia katika kukidhi zile deni lake. Tuinu ala dhinawaibi, wenye matatizo, wafungwa, wapelekea futari. Kuna watu hao hawajui kualika ila matajiri, na wale walikao wakitoka ambia chakula gani kile, pelekea wale, mashallah, atakushukuru hata kama unuka moshi tamu. Tuin ala dhinawaibi. Mtume alisifiwa sallallahu alaihi wasallam na Nana Khadija akamwambia, wewe wasaidie wenye matatizo. Kuna kitu muhimu kama kumsaidia mwenye tatizo.
Mtume swalla sallam asema man kana fi hajati akhihi. Oh, ya salam. Na Mungu si kwa hukuwekea mtu akawa kwenye haja yako, kana Allahu fi hajatihi. Ya salam, ya salam. Angalia tofauti. Kawaida wewe umemsaidia mwenzako na Mungu akutolee mtu akusaidia wewe, au sio? Sio ulikuwa kwenye shida ya mwenzako na Mungu amtolee mtu asimame kwenye shida. Yeye Mungu huwa kwenye shida yako wewe husimama Mungu, kwa sababu ulisimama shida ya mwenzako. Ya salam, subhanallah. Man kana fi hajati akhihi wallahi wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi. Oh. Bado Mungu Allah fi auni alabdi, uko katika kumsaidia mja, maadama alabdu fi auni akhihi, maadamu wewe wasaidia wengine na Mungu kusaidia wewe. Mungu hakutolei mtu na yeye, yeye ndio kusaidia wewe. Lakini nani atakao msaada Mungu? Basi saidia waja wa Mungu. Sasa kuna manufaa ya taadda ila ghairihi ni duniawi, ya kidunia, kuwasaidia watu, nusratul madhlum, kuwanusuru waliodhulumiwa. Na haiwezi kumnusuru mlomdhulumiwa ikiwa wewe mwenyewe ni dhalimu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Unsur akhaka dhaliman au madhlum, mnusuru ndugu yako sawa yeye amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba akamwambia Rasulullah, huyo amedhulumiwa, twajua kumnusuru kumsaidia apewe ile dhuluma, lakini anaidhulumu. Sasa tutamnusuru vipi? Asema tahjizuhu au tamnau, mkataze, mwambie bwana si sawa, haifai, au zifunge zile njia za kudhulumu asizipate. Lakini leo watu hufunguliana njia, umwambia wana lugha usema je, umpa linki, sio? Mwambie fanya hivi bwana, angalia ule alokuja mkubwa fulani alikuwa hapa, angalia mashallah ana kiwanja kule, ana kiwanja, amedhulumu. Na wewe usikose. Na wewe mwambiwa mzuie mtu asidhulumu, wewe humpa linki ya kudhulumu. Subhanallah, binadamu wengine akhi, Mungu amewajalia wao hawaamrishi mema, wao hawakatazi mabaya, wao huamrisha mabaya. Hii ni alama ya kuonesha ni katika mtu mbaya wewe. Huamrishi mema, hukatazi mabaya, waamrisha mabaya. Yani wewe tadullu nas ala shar, wawajulisha watu namna ya kufanya shari. Wewe wafundisha watu kufanya kheri, wewe wafundisha watu kufanya shari, wewe kweli Muislamu sasa wewe? Na Mtume aliwaambia masahaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaifa antum idha amartum bil munkara wa nahaytum anil ma'ruf, vipi mtakuwa nyinyi siku ikifikia wakati sasa muamrishana mabaya na mazuri mwakatazana? Yani ya Rasul, awakainu dhalika ya Rasulullah, kuna wakati itafikia hivyo kwamba mtu atakataza mabaya atakataza mazuri, na nakwambia wa ashaddu min dhalik, takuwa zaidi ya hayo. Yani mtu akitaka wewe bwana siwafuate hawa bwana, siwasaidie bwana, hawa hapata kusaidiwa, hawa walikuwa wakikupinga hawa, na humpa njia ya kuwadhulumu. Fanya bwana, uregeshe pesa zako bwana, chukua bwana, wenzako wamechukua bwana, hapo Kenya kuna lolote la kuwa bwana, kubwa utakalo kufanya utachunguzwa tu, kisha utaandikwa tu kwenye gazeti na scandal, basi imekwisha. Na kwa Mungu yamekwisha. Mwenyezi Mungu atuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ila Allah, ogopeni kuna siku mtarudi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amila. Hey, sisi Waislamu tuna khitabi kubwa. Sio usiogope gazeti, usiogope TV, usiogope redio, ogopa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma ila Allahi marji'ukum, ana fayunabbi'ukum, mtarudi kwa Mwenyezi Mungu awape habari, atawapa habari. Yawma tashhadu alaihim. Haya yote hizi zatuonesha tusibabaishwe na maisha ya kidunia namna hii. Mtume alitahadharisha kwamba kuna watu watakuja kazi yao ni kuamrishana mabaya tu, ni kukatazana mazuri. Masahaba walishangaa, lakini wallahi sadaqa Rasulullah, sadaqa Rasulullah. Leo twayaona wazi, anayetaka kufanya mazuri ukatazwa, anayetaka kufanya mabaya uhimizwa.
Chanya na kupewa na masifa na ausima tofauti tofauti na Waislamu, na kupongezwa na Waislamu, na kupewa sapoti na Waislamu, na kupewa bonus na Waislamu, na kupewa donors na Waislamu. Lakini anayefanya mazuri tena tayari wamekuwa hao wapapiaji. La haula wala quwwata, nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo angalia manufaa ambayo kwamba yatarudi, fanya jambo ambalo kwamba manufaa yatarudi khairi yake kuanzia hapa duniani yatanufaisha mwenzako. Sasa katika kitu ambacho kwamba ni manufaa, amali ambazo kwamba zina thawabu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Ni ile ambayo kwamba manufaa yake ni qasir am mutaaddi, manufaa yake yabaki pale pale au yamnufaisha na mwingine. Wanazuoni watuambia ibada yoyote ambayo kwamba ibada ile itakuwa manufaa yake yataadda ila ghairihi, hiyo ndio ibada bora. Na wewe utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kwamba ana fadhlul alim ala alabidi kafadhli alqamari ala sairi alkawakib, fadhla za mwanachuoni. Huyu mwanachuoni ye mwanachuoni, lakini si abid. Yani nini maana si abid? Yani si kathirul ibada. Kuna watu wamkuliwa ubad, wao saa zote wako kwenye ibada tu, lakini hamuelimishi mtu chochote. Wewe hata ukija utazungumza naye ya Latif, ya Latif, au ukija usoma Qur'ani tu. Na kuna mtu yeye saa huko msikitini atatoa darasa, saa mwenyewe uko zake nyumbani melala, lakini ule mashallah saa zote taqataa fil ibadati iraba, amekatika kwenye ibada vipande vipande, saa zote uko kwenye ibada. Huyo aitwa abid. Huyo anayefundisha watu kwa muda maalum na huyo alokatikiwa kwenye ibada, Mtume asema huyu ni bora kushinda huyu. Kwa sababu gani? Huyu ibada yake yamfaisha yeye pekee, hakuna ananufaika na hizo astaghfirullah na subhanallah mwingine, yeye pekee ananufaika peke yake. Huyu kwa sababu ni elimu, anaelimisha watu, ibada yake imekuwa inaenda kwa wengine. Huyu bora kushinda huyu. Kwa hiyo siku zote kufanya ibada, kufanya kheri ambayo kheri ile na mwingine atanufaika nayo ni bora zaidi kuliko kufanya kheri utanufaika nayo wewe mwenyewe peke yako. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Sayyidina Ali Khaybar, alimwambiaje? Ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am, kuweza kumuongoza mtu mmoja tu, sababu ni ibada imekwenda kwa mwingineo. Khairun laka min humuri ni'am, ni bora kuliko kutoa mali mekundu. Na namna hii utaona waja wema walikuwa namna hii, wanapofanya ibada ambayo kwamba ibada ile manufaa ananufaika mwingine, akifurahia zaidi kuliko kufanya ibada inakuwa manufaa kwake peke yake. Sufyan Thauri rahmatullahi alayhi, wakati alipokuwa akija mtu akimuomba husema marhaban biman jaa yaghsilu dhunubi. Wewe amekuja atachukua shilingi 10 yako, atachukua shilingi 100 yako, atachukua shilingi. Marhaban biman jaa yaghsilu dhunubi, furaha ni kwa yule alokuja kuniosha dhambi zangu. Manake wewe wakati unapomsaidia mwenzako ni kama yeye yule amekuja akakuoshea dhambi zako, amekuondoshea dhiki zako, sababu ile kheri imetaadi, imetoka kwako wewe ikaenda kwa mwenzako. Kadhalika Al-Fudail bin Iyadh. Fudail bin Iyadh huyu ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa akisema hakuna watu wazuri ulimwenguni kama wenye kuomba. Leo hakuna watu wabaya kama waombaji, urongo? Tajiri akijua mahala fulani pale waombaji wingi hendi, lakini sikiza hawa wasemaje, hakuna watu wazuri kama waombaji. Sema, kwa nini bwana waombaji watu wazuri? Haijaambiwa wewe uwe muombaji, lakini waambiwa wewe ukimwona Muombaji, jua huu muombaji kwako wewe ana faida, ingawa muombaji ni mtu mbaya kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa innama yas'alil jamra falyastaqlil aw liyastakthir. Anayeomba watu mali hana shida, hana dharura, hana umuhimu, basi ajue anajiombea moto. Zidisha au punguza voltage zile sasa, engeza wewe mwenyewe sasa. Kila ukiomba unaongeza voltage, kuangalia wewe moto gani wa kutosha. Maana wengine nkuku wa kienyeji moto mwingi, wengine sasa ni vijibuzi vidogo, wengine mbeberu lataka moto mwingi, wengine ng'ombe sasa, wengine ngamia swa sasa taka moto mkali. Falyastaqlil au listakthir. Na hadithi nyingine Mtume swalla sallam akasema, yule anayeomba watu mali atakuja siku ya Kiyama, walaisa fi wajhihi muz'ata lahmin, hana nyama zote zitaanguka hizi kwa haya. Mbona huyu muomba, mbona huyu muomba, mbona mlilia shida, mbona mlilia shida, basi takuja siku ya Kiyama nyama zote zitaanguka kwa kuona haya. Kwa hiyo kuomba ni kitu kibaya kwa mimi na wewe tusiombe, lakini kwa yule sasa amekuja kukuomba, usimwambie, usiwe na haja kumpa mawaidha haya wakati ule, wewe atakaofurahie. Kwako wewe ana faida gani? Sikiliza, yahmiluna azwadana ila al-akhirah, hutubebea zawadi zetu akhira. Hawa ndio watu ambao kwamba watubebea mizigo wakatupelekea akhira, bighairi ujratin hatta yadhauha fil mizan. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninapokuomba wewe, ni mfano, mimi ninapokuomba wewe, wewe ukanipa, wewe umenipa shilingi 1000, tuseme nadira kumpata kukupa 1000, lakini haya amekupa 1000. Poleni, amekupa 1000, wewe umepewa ngapi? Wewe umemuomba akakupa 1000, amekupa ngapi? Jibu yoyote jibu. Wewe umemuomba ule ulomuomba akakupa 1000, amekupa ngapi? 1000. Wewe umepata nini kwake? 1000. Sawa? Na yeye amepata nini kwako wewe? Mimi nimekupa wewe 1000. Wewe kwangu mimi umepata nini? 1000. Mimi kwako wewe nimepata nini? Sinaambia 10,000. Uliwahi kuona ukatoa 1000 ukaiona 10,000 mfukoni? Mmepata thawabu. Mimi nimepata nini? Sasa mimi nimekupa wewe thawabu? Mimi nikikupa 1000, wewe wapata thawabu? Ah? Jamani, nini muko au saumu imewashika? Unajua mkinijibu ndo mimi ndo tutaweza kwenda darasa mpaka magharibi. Mkijamaa hivyo naona nyinyi mmechoka, basi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimekupa wewe 1000. Au labda mfano mmekasirika kwamba mimi wewe umenipa mimi 1000. Mimi nimepata nini kwako? Tumebadilisha sasa. Wewe umenipa mimi 1000. Akumbe hili mlipenda. Wewe umenipa mimi 1000. Watu wa Kitui hawapendi kupewa, wapenda kutoa. Unajua kuna kabila hakuna neno gumu kwa wao kama nipe. Kuna kabila hakuna neno gumu kwa wao kama kumwambia nipe. Hao kabila hilo halikubalika, nipe. Sio maana nipe, nipatie yani. Siku moja katika kabila hilo kuna bwana alianguka kwenye shimo. Sasa kila anayekuja mwambia nipe mkono, wao hawataki. Mambo ya kutoa wao hawataki. Mpaka akaja mmoja katika wao akamwambia shika mkono, ndo akapokea. Wao wamezoea kuambiwa shika, hawakuzoea kuambiwa lete. Umefahamu? Hata nipe mkono ona pia nkutoa, hataki. Wao kutoa kwao hakuna, hataki. Nipe mkono, ataka mtoe kwenye shimo, nipe mkono, hataki. Aona kutoa mkono ni nini? Ni kuutoa. Mpaka alipokuja mtu akamwambia shika mkono, na ndo hapo akashika. Fikiria watu kama hao si hatari. Sasa mimi nimekupa wewe 1000, mimi nimekupa wewe nini? 1000. Je, wewe umenipa mimi nini? Thawabu. Kwa hiyo mimi nimekupa dunia, wewe umenipa.
Bora ni upi sasa katika mimi na wewe? Ni sawa kweli wewe unipe dunia, mimi nikupe akhira? Wallahi siku ya Kiyama atakuwa tamani ule maskini asema, bahati yako Mungu tu amekupa, tamani mimi ningekuwa mimi tajiri ningekupa sana. Kwa nini? Kwa sababu aona sasa zile ambazo kwamba yehu maskini alikimpa yule tajiri. Kwa sababu lao hungenipa ile alfu ningekupa akhira mimi. Sasa ona Fudhaili asemaje? Ni'ma sailun yahmiluna azwadana, tubebea zadi wao so si wapa dunia wao kitupa akhira. Sijahimiza watu waenda katukue kwa watu wamwambie bwana hela mpana mimi dunia nikupe akhira. Lakini wewe ukimwona mtu ahitajia mpe, ujue wampa dunia na yeye akupa akhira. Na tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani namna gani aelezea umuhimu wa amal ambayo kwamba yafaa wengine ni amali bora sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika sura fupi tunaijua sote, wal asri innal insana lafi khusrin, kisha akasema kwamba kila mwanadamu ana hasara ila wakiwa na mambo mangapi? Manne haya. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Amanu, imani yako mwenyewe, wa amilu salihati, mema yako mwenyewe, lakini kisha watawasau bilhaqi watawasau, hakujihusia yeye, amemuhusia. Angalia, mawili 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 yametajwa, mawili mawili kwa mawili, yani imani yako na illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau, mawili haya ni amal ambayo kwamba yenda kwa nani? Kwa mwingine. Mwanzo imani billah, pili alamalu salih. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Na hapa napenda niwatanabahishe jamanini, as-salihati si mema tu. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nena wa amila amalan salihan, si amali njema tu, amali njema yenye kuswilihi, kwa sababu kuna amali njema na haiswilihi. Niwape mfano, hii nyumba hapa, hii nyumba ni nini hapa nje? Madra, tuseme nyumba sasa, sema mimi nitainunua nijenge msikiti, na hapa kuna nini? Kujenga msikiti madhambi ni mema, lakini yaswilihi hapa kuna msikiti na pale kujenga msikiti yaswilihi. Mumenifahamu? Lakini hapa hunu ni msikiti na watosha. Unene mimi nitanunua ile nyumba nijenge tena msikiti pale, wanni basi takujenga msikiti mimi lillahi taala. Tutakwambia ni kweli msikiti ni amali njema, lakini hapa haiswilihi. Kwa hiyo si kila amali njema yaswilihi. Hapa kuna kisima maji bure, unaona mimi nitakufukua changu upande wa pili tu maji bure. Hichi hapa watu hawamalizi maji yaliyoko, si uwate hichi nataka fukua, mimi nitaka hapa hapa. Tutakwambia ni amali ni njema, lakini haisilihi. Kwa hiyo amali iwe njema, pili iwe ile amali yafanya nini? Yasilihi. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, kisha wakawa katika kazi yao watawasau, ay yusi ba'dhum ba'dha, na wahimizana katika kuhusiana katika khairi. Watawasau bilhaqi, ukweli. Watawasau bisabri, kusubiri katika taa, yani wasichoke, wasife moyo. Yule ambao kama umeona abudu lakini ukamwambia bwana, mimi siku hizi nimeshika ibada lakini ndio kazi yangu haiendi. Maana yake saa nyingine mitihani ukamwona mtu maskini alikuwa haswali, akianza kuswali na mambo huzidi kuanza kuharibika. Sasa akiwa hana imani sema ona mimi nilikuwa siswali korofi, lakini mambo yameninyokea. Mwambie alikuwa hakukunyokea. Takuwa kama kiswa cha ule kijana alomuuliza babake, mimi sikuwa na siamini maneno ya Mungu na yaamini sana. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Shekhe, siku zote tufasiria waman aradha an dhikri, yoyote atakayekuipa maungo Qur'ani atapata maisha ya dhiki.
Wale ambao kwamba wao hawana shughuli na Qur'ani, mbona matajiri hulala vizuri, hula vizuri, wana nyumba nzuri, wana magari mazuri, wana maisha mazuri, makafiri wana magari. Kaambia mwanangu, Mungu amenena maisha tanlanka, si lanke, si lazima wewe uwe huiona dhiki hii hapa. Hela nenda kamuulize yule tajiri, mwambie vipi mambo yako, maisha yako vipi, umsikie zile shida atakazokuelezea, pengine huzipati kwa maskini. Halali nyumba yake imeitia electricity kila mahala, utafikiri hiyo power light kutoka kwake. Na ikipita gari nde ikipanda tupa mineral water, angalia CCTV kila mahala, huku salama number 1, number 2 salama 3. Ule maskini licha kulia tupa na kulia maradi yeye ndo huzidi kwa baki. Maisha tanlanka ni kwa Mwenyezi Mungu hukukosesha amani. Ulifanyalo wewe huna amani, huna raha. Leo kuna watu shtakia watoto wao. Leo kuna watu hawaamini watoto wao. Leo kuna watu hawaamini wake zao. Huona mke wangu ndo atakaonipangia njama, atakuniua mimi kabisa. Haamini mke, haamini ndugu, haamini rafiki, haamini watoto. Takadhikie tena. Watu ifasiri dhiki wana kwamba takuwa kenda kwa miguu msikitini, tarudi kwa miguu. Na ufasiri starehe takwenda kwa gari, tarudi kwa gari. Takaa nyumba yake, sikaa nyumba. La, la, masala haendi kwa kuwa umekodisha wala kutokodisha. Lakini hala nafsia, hala nafsia, maisha lanka, lanki, asli ya dhiki huja kwenye nafsi. Wewe hala nafsia vipi? Kwa hiyo mwanadamu kuaminika na hasara ni kuhakikisha haya mambo manne: aweze amwamini Mwenyezi Mungu, atende mema itakiwavyo, yanausilihi, ausie wenzake bilhaqi, ausie wenzake bisabr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia anatuonesha umuhimu wa kunufaisha wenzako. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyoko katika Tabarani, asema almuminu alifun maaluf. Mumin, ukitaka kumjua mumin ni yule ambaye kwamba aweza kuzoea watu, aweza kuzoelewa yeye. Fahamu Kiswahili vizuri, sio alowazoea watu na alozoelewa. Waweza kuwa wewe hukuzoea mtu wala hukuzoelewa na, lakini waweza kuzoea na waweza watu kukuzoea. Yani wewe waweza kumzoea mtu na mtu aweza akakuzoea. Labda ni watu tu hawataki kukuzoea. Wengine sisi tunaweza kumhukumu mtu ule jeuri, lakini hata wewe hujawahi kumsalimia. Ni kwa mtazamo wako tu wa mtazamo ukamhukumu fulani jeuri. Kwanza nikwambie, saa ingine waweza kumhukumu mtu fulani hafai, kumbe asofaa ni nani? Wewe. Ni wewe tu hukujua kwenda naye ukamwona leo teka na ule ule salamu alaykum hajibu. Ni wewe ndo hukujua kwenda naye, mwenzako si ule wamekuwa zungumza na akicheka. Kwa hiyo saa ingine kuna mtu yeye aweza kumzoea mtu na aweza kuzoelewa, lakini wewe mwenyewe hutaki kumzoea, au yeye mwenyewe hapendi kuzoea watu, hatuwezi kumhukumu. Lakini mumin tabia yake alifun, aweza kuzoea watu, maalufun, aweza kuzoelewa yeye. Wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf. Mtume asema hakuna khairi ikiwa wewe huwezi kumzoea yoyote. Mimi sipendi mtu anizoee wala sipendi mimi nimzoee mtu, wewe huna khairi. Lakini akamalizia hadithi akatwambia, wa khairu nasi, na mbora wa watu kwa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas. Ukitaka kujijua wewe ubora wako kwa Mungu ni kiasi gani, angalia manufaa yako kwa waja wa Mungu ni kiasi gani. Wala aksu bil aks, na kinyume ni hivyo hivyo, chukua kinyume. Manake kuna watu mashallah wao siku zote hufikiria namna gani mimi nitaweza kuwanufaisha wenzangu, na kuna watu hupanga namna gani nitaweza kuwadhuru wenzangu. Kuna watu Ni hayawani, ni kama kuku mwenyewe, hukupa mayai, hukupa nyama. Kuna na wengine ni nyoka, nsumu, basi maovu tu, nsumu, maradhi, yaani hana faida. Lao mtu kakuuliza faida ya panya ni nini, mwambia ni uhasidi. Na ndio kuna watu yaani wewe uuliza lema ni lipi litokalo kwake, hakuna. Jua mbora wa watu kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayenufaisha waja wake. Kwa maana kwa ile percentage unaonufaisha watu ndio percentage unayojiwekea kwa Mola wako, na ile percentage unaodhuru watu ndio percentage unaojiondoshea kwa Mola wako. Angalia, tumalizie hii ni hadithi kwa sababu saa zimekwisha. Hadithi iliyopokewa Ibn Umar radhiallahu anhuma asema na Nabii sallallahu alaihi wasallam asema neno hili, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, anayependekeza zaidi kwa watu kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayenufaisha zaidi watu. Ehe. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi, ukitaka kujua amali zinaopendekeza sana kwa Mwenyezi Mungu, sururun tudkhiluhu ala muslim. Sikiza uzuri hapo, ni furaha utaitia katika moyo wa Muislamu ndani wako. Muislamu hana raha, wewe ukafanya kila njia ukaweza ukafikisha raha katika moyo wake. Na nini? Nini? Una dhiki gani? Una shida gani? Ukatafuta mpaka ukajua dhiki alionayo ni kadhaa, ukaweza ukamwondoshea. Hii asema Mtume ni ahabbul a'mali ila Allah sururun. Bal hadithi aliyoipokea Ibn Abbas asema alikuwa amekaa katika msikiti wa Mtume swalla sallam, ameketi itikafu. Sikiza vizuri, Ibn Abbas ameketi itikafu katika msikiti wa Mtume, sio msikiti gani hapa, msikiti wa Masjid Nur Kitui, msikiti wa Mtume Madina, itikafu ndani ya Ramadhani. Amekaa na jamaa, akaingia bwana mmoja. Kuingia ule alokaa naye ikabidi ainuke. Alipoinuka Ibn Abbas akamuuliza, mbona umeinuka? Akamwambia yule bwana, anidai na mimi siyapata ile deni lake kumlipa, na yeye hatofahamu haya kwamba mimi siyapata, ataniona mimi kwa kuketi itikafu, hata sikujali lile deni lake. Ibn Abbas akasema, wata mimi nitoke nde nikazungumze naye. Akamwambia, utatokaje na wewe umekaa itikafu? Sikia, yani utoke kwa ajili ya jambo hili tuna uate itikafu kwa ajili ya hili tu kwenda kuzungumza naye. Akamwambia, mimi, Ibn Abbas asema, mimi nimemsikia mwenye hili kaburi. Yani nani amemsikia mwenye hili kaburi? Nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya, la an amshia, yani Mtume asema yeye kama Mtume, yeye wazungumza kama nani? Mtume. Fi hajati akhi, katika haja ya ndugu yangu, fa aqdhiyaha lahu, nikamkidhia ile haja, khairan li, Mtume si Ibn Abbas, Mtume ni bora kwa Mtume, min an ya'takifa, kuliko kuketi itikafu, fi masjidi, katika msikiti wake sana, si siku moja, mwaka mzima, wasiyamu sana, na kufunga mwaka mzima. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuketi itikafu msikiti wa Mtume, na yeye amefunga mwaka mzima, fadhila zake na faida zake zashindwa kuliko kwenda kumtekelezea mwenzake Muislamu ana haja ana dhiki akamwondolea. Ya salam, wamjua huyu kweli ana shida na mimi naweza patiliza hiyo nafasi. Au takshifa anhu kurba, au kamwondolea dhiki, wamdai ukamsamehe. Dai mwenzako muona miskini kila akikuona ukukwepa, bwana usinikwepe, nimekusamehe. Kuna watu mpaka ufe ndo marehemu alikuwa anamdai 400,000 mmemsamehe, pengine hizo 400,000 ndo zimemuua.
Ha? Kila akikuona na wewe ukimwona miskini tagina wewe hata humwangalii kwamba bwana laki zangu nne, lakini ile miskini mkiangaliana akakupata na wewe mato umeyatoa na ule basi ile hana raha miskini ha? Hata akishakufa marhumu alikuwa anamdai laki nne, lakini namsamehe lillahi taala, mwambie nilikuwa na laki nne ndo nilomuua lillahi taala, samehe. Ukiona kwamba miskini kweli hana uweza na wewe una uweza, Mungu atakutolea ndia nyingine uzipate, samehe. Au tatruda anhu juan, au muondoshe ndaa. Na hili ndo njaa, watu ndo hawana hili. Watu siku hizi wapenda fakhri, hawapendi mambo ya kulishalisha. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu aliambiwa, ya Amira al-Mu'minin, pesa hizi mwaka imefika kubadilishwa kiswa al-Kaaba. Ha? Akamwambia tunataka tubadilishe kiswa ile al-Kaaba ile ina nguo ile hubadilishwa ile kila mwaka. Sayyidina Umar akasema haram. Akamwambia vipi haram? Akamwambia luqma fi batnin ja'i khairun min tashyidin jami'. Yaani watu wana njaa, mimi niveshe nguo, nitakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Iyata al-Kaaba iwe tupu kuliko watu kuwa tupu. Iyata al-Kaaba iwe na njaa kuliko watu wasiwe na njaa. Al-Kaaba ni baada ya kuona watu wameshiba. Nitakwenda kusema nini mimi mbele ya Mwenyezi Mungu? Nitukue pesa niiveshe Al-Kaaba, pesa tumbi ndima, watu hufa na maradhi, watu hufa na njaa. Hasha, kwa Umar haijulikani hiyo. Yo ni mangapi Waislamu wayafanya hayana ulawia, first priority. Na kuna mengi, watu walala na njaa, watu lala nde, watu wagonjwa waenda hospitali hawawezi kutibiwa, hawana chochote. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri.